Karibu mpenzi mtazamaji wa Star TV katika kipindi hiki cha Kivuko. Leo Kivuko kimevuka kutoka Dar es Salaam hadi wilayani Kisarawe. Huku tumekuja kuzungumza na mkuu wa wilaya ya Kisarawe Mheshimiwa Petro Magoti. Mengi tumekuja kuzungumza hapa kuhusiana na utekelezaji wa miradi mbalimbali, lakini kuhusiana na wilaya ya Kisarawe. Naitwa Josephine Shimweswaga, karibu mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Karibu sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe Wasabai wa Tanzania.
Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini niwapongeze sana Star TV kwa kazi kubwa sana na nzuri mnayoifanya. Kisarawe ina jumla ya kata 17, ina vijiji 65 na tarafa 4. Kikubwa zaidi Kisarawe kutoka kata moja, mimi ninaenda kata ya mbali kabisa inaitwa Mafizi Dororo. Hii ina umbali wa kilomita 149. Huku tunapakana na mbuga ya Nyerere National Park ambayo iko Selous kilomita 150. Na tunapakana na Rufiji, tunapakana na Mkuranga. Na Kisarawe sisi ni maarufu kwa wauzaji wa mchanga, kokoto, vifusi, lakini vile vile sisi asilimia 95 ndo tunalisha Ilala, pamoja na kwamba wao wana magorofa mengi na nini, sisi tukifunga mpaka hapa Ilala awali mihogo, maziwa, nyama na vitu vingi wanachukua Kisarawe. Hasa hasa mihogo. Soko kubwa sana la mihogo Tabata kule Ilala, Pugu, Kigogo wanachukua Kisarawe. Na nyama.
Okay.
Wanachukua kwa Vikumburu na wapi. Kwa hiyo Kisarawe ni eneo ambayo imesheheni fursa nyingi sana, kilimo, ufugaji, ufugaji bora mfululizo kwa miaka 2 wa ng'ombe wazuri na wenye uzito mkubwa kuliko wilaya au mkoa wowote tofauti na mkoa wa Pwani, na watoto wao kuwaleta sehemu za kupumzika inaitwa Bata Msituni Kifugo Kazi Mzungu hapa. Zamani waliita Ushoroba. Ni nzuri sana. Kwa hiyo tumebarikiwa kwa kweli Kisarawe. Tumebarikiwa sana sana sana. Ni wilaya yenye milima mingi na ni kubwa kweli kweli wilaya ya Kisarawe. Kama nilivyosema, ninaenda kilomita 149 Mafizi Dororo, naenda kilomita 100 Gwata, naenda kilomita 90 Kasoro Vikumburu. Kwa hiyo ukisikia safari ya Kisarawe kwenye kata ni tofauti na wilaya nyingine za jirani.
Okay.
Sisi huku tukienda kwenye kata tunakula ugali asubuhi, yaani unasafiri kwa sababu barabara zetu ni vumbi, tope, makorongo. Kwa hiyo unakuta utumbo unatikiswa kama vile chekecheo kwenye mashine. Karibuni sana dada.
Okay, tunashukuru sana mkuu wa wilaya ya Kisarawe. Mengi yamezungumza kuhusiana na Kisarawe yenyewe, lakini namna ambavyo ukitaka mambo ya vyakula unayapata huku, utalii na kila aina. Kisarawe hii imekamilika kwa namna hiyo. Labda kwa Watanzania ambao wafahamu, huyu ni mtoto wa Star TV. Mengi tutayazungumza baadaye hapo, mtoto wake unakuwaje, tumemlea sisi mpaka hapa alipofikia.
Hakika sana, hakika.
Sasa labda mkuu wa wilaya, umezungumza mengi kuhusiana na jiografia yenyewe, lakini kilomita zilizopo katika wilaya yako hii, nataka tujue hii wilaya ina takribani ya wakazi wangapi kutokana na sensa ya watu na makazi?
Kutoka kwenye sensa ya watu na makazi 2022 tulikuwa tuna watu 170,000. 165,070.
Lakini sasa hivi wilaya ya Kisarawe imekuwa na wafugaji wengi sana na wakulima wengi wengi wengi. Sasa hivi tunaelekea kwenye 200,000 na kitu 300,000, na population imeongezeka, lakini pili shule zimeongezeka, na ukienda Kiluvya hapo sasa hivi, kwa sasa hivi watu tuliokuwa nao karibia 22,000. Ukienda Homboza tuna watu karibia 17,000. Kwa hiyo Kisarawe inakuwa sana kwa ukubwa sana kutokana na fursa za kijamii zimeongezeka kwa kasi kubwa sana, hususani kwa hii serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli mambo ni mazuri, mambo ni makubwa kama mlivyoona leo tokea asubuhi mlikuwa na vikao vya watu wengi sana. Tuna hata sasa hivi nina watu ambao 7 wanahitaji kuwekeza Kisarawe. Kwa hiyo fursa ni nyingi sana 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 sana. Na viwanda wakati 2022 tulikuwa tuna viwanda vichache, sasa hivi tuna viwanda 19 na tayari tuna viwanda viwili vipya vikubwa ambavyo vinajengwa na vitazinduliwa hivi karibuni. Tuna kiwanda cha kutengeneza baruti chenye thamani ya bilioni 15 na hiki kinaenda kwa ajili watumishi 200. Kwa hiyo unaona hao population inaongezeka. Juzi Mheshimiwa Judith Kapinga, waziri wa viwanda na biashara, amezindua kiwanda cha kutengeneza tambi. Kisarawe kwanza ilijaa na madalali wengi sana. Madalali, matapeli na wawekezaji wengi sana walikimbilia Kisarawe. Tulikuwa na kampuni 47 ambazo hazijasajiliwa zinauza maeneo ya watu. Kwa hiyo viwanda vingi sana vilienda kujengwa Mkuranga na Kibaha. Sasa nilivyokuja hapa, kwanza ilikuwa ni kazi kubwa ya kuisafisha wilaya, kuhakikisha kwamba tunasafisha utapeli mwingi, udalali, uragai na makampuni hewa. Kwa kweli tumeifanya hiyo kazi barabara kweli kweli. Ukilikuwa ukienda pale Homboza, kiwanja kimoja unakuta kimeuziwa watu zaidi ya 30. Kuna eneo moja ambalo lilirudishwa na Mheshimiwa Rais 2018 viwanja hekari 3,000, hekari 3,000. Nyumba 721 zilikuwa zimejengwa kwa madalali kuuza maeneo, viwanja 1,551. Kwa hiyo kuondoa dalali ambaye ameuza nyumba na watu kwa utapeli na pesa zote amekula, ilikuwa ni kazi kweli kweli, ilinipa wakati mgumu sana. Lakini moja ya kitu ambacho Mwenyezi Mungu amenijalia ni ujasiri na kusomea utaratibu. Lakini pia serikali huwa haishindwi. Kama mkuu wa wilaya ukishindwa, ina maana tayari sasa unashusha brand ya serikali, unashusha brand ya rais aliyekuteua.
Sasa
Kwa hiyo lazima brand ya rais ilindwe na kazi isimame pale pale.
isimame pale pale,
Hatukumwonea mtu. Jambo jingine, watu wa Kisarawe sio wafanyakazi.
Labda kabla mheshimiwa tujafika kwenye hilo jambo lingine la wasio wafanyakazi, umesema kwamba ulipata ugumu sana katika kudhibiti huo uharamia ambao ulikuwa anafanya wa kuuza maeneo ya watu na pengine namna hiyo, labda ugumu gani unaona ambao ulipata mpaka leo unaona kwamba bado unakuumiza?
Ugumu uliokuwepo ni kwamba kila dalali ana mwanasheria. Hiyo ndio changamoto iliyokuwepo. Lakini ugumu mwingine ni watu waliokaa kwenye eneo zaidi ya miaka 7 na wamejimilikisha na waliachwa. Yaani mtu dalali anakata eneo kama la kwake la halmashauri. Kwa hiyo ile kuwaondoa kwenye ile eneo ilikuwa ni kazi. Lakini pili, nishukuru vyombo vya ulinzi na usalama. Kwanza ni kuhakiki makampuni yote yalikuwa Kisarawe yenye vibali, hayakuwepo yenye vibali na mengine yalikuwa haijasajiliwa. Kwa hiyo nishukuru sana BRELA. Kuna kipindi mliona wamefuta taasisi nyingi sana. Moja ya kazi ambayo nasema kwamba tumpongeze sana mkurugenzi mtendaji mkuu wa BRELA Bwana Geoffrey, amesaidia kufuta makampuni mengi ambayo ilikuwa ni hewa na utapeli, na hili litusaidia hapa. Kati ya makampuni 47, makampuni mawili tu ndio yalikuwa yamesajiliwa na yanatumia pale pale ofisi za chama na wanapeperusha bendera ya chama.
Yamesajiliwa
Kwa hiyo mtu chama CCM.
Chama gani? Maana vyama viko vingi.
Kwa hiyo mtu akifika anafikiri chama cha CCM, kumbe ni madalali wamekaa ofisini.
Wanafanya yao.
Wanafanya yao na bendera inapeperuka pale masaa 24. Madalali tu wapigaji.
Viongozi wanakuwa wapi kipindi hicho hasa ambazo watendeje kama wakurugenzi na namna nyingine?
Tuongelee kwa uongozi wangu na kazi niliyokuwa nayo, hao wengine tusiangalie ya nyuma, tunaanzia tulipo. Kiongozi unapokuja unaanzia ulipo.
Unapoanza kutibu lazima utibu kwanza chimbuko.
Ilikuwa sasa kama kuna vikwazo na backup, lakini kazi ilienda vizuri.
Ili upone.
Ndio maana tukaja na ile operation, na namshukuru sana Mheshimiwa Rais pamoja na ofisi ya DPP imefanya kazi nzuri, na sasa tumefungua hapa. DPP amefanya kazi kubwa sana kuleta faraja na furaha kwa wananchi, hasa serikali ya awamu ya sita. Anafanya kazi nzuri sana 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 DPP.
Na hiyo ambayo walikuwa wanauza ni maeneo ya serikali au ambayo pia yanahusiana na jamii kwa ujumla?
Yaani huku madalali, eneo la serikali linauzwa, eneo la mtu linauzwa, yaani chochote ulichokuwa wanaona kwa
Na walikuwa wanashirikishwa wananchi katika kuuza maeneo yao au?
Mimi nataka niuze, ninunue eneo lao, wanampa pesa kidogo, wanakuambia andika mstari, anaandika, baadaye tutakupa pesa nyingine, wanapotea. Alafu unakuta hiyo pesa imeenda imekopewa. Lakini watu wengine walichokuwa mchezo wanafanya sasa, huko vijiji vinaruhusiwa kugawa heka 50 kwa mtu ukiomba, ukiandika barua kwenye halmashauri ya kijiji na sheria ya ardhi hilo.
Kutokana na sheria ya ardhi ambayo tunaosema.
Kwa hiyo mtu anakuja na majina ya watu 20
ambao
huyo heka 50 50 50 50, wanatengeneza mihitasari. Na mimi nishukuru TAMISEMI kwa kuzuia hizi mihuri Ehe, wenye viti.
kwa wenye viti.
Mihuri mingi imetengenezwa fake sana. Kijiji kimoja watu 176 wote wamekufa kwenye ule muhtasari, wanakuambia tulipewa na halmashauri kijiji, orodha yapo. Ukitafuta wale watu wote kijiji kizima watu 170 hawapo. Kwa hiyo wana backup taarifa za watu wale, wanachukua taarifa za watu mbalimbali wanaunganisha. Kwa hiyo ilikuwa ni kilio kwa kweli, ile tumelishughulikia vizuri mno, na sasa hivi na wawekezaji wamekuja wengi sana, sasa wanajua. Sasa hivi tunavyoongea, tulikuwa tuna kesi kama tatu mahakamani. Mwekezaji alikuwa akija hapa Kisarawe bila kutoa rushwa apewe eneo. Ule uwanja wa Chamazi ulikuwa unajengwa Kisarawe.
Ikawaje tena?
Ndio hivyo sasa nasema na historia. Kiwanda cha vioo, viwanda vitatu vimejengwa Mkuranga, vilikuwa vinajengwa hapa Kisarawe. Kwa hiyo tumepoteza fursa nyingi sana. Sio rahisi mtu aache kuwekeza urefu wa kilomita 26 akaenda kuwekeza umbali wa kilomita 60, wakati ukitoka hapa kwenda airport kilomita 15. Kwa hiyo tumeweka mazingira mazuri sana chini ya uongozi wa Daktari Samia, na sasa hivi wawekezaji wanaililia Kisarawe. Na baada ya miaka 2 Kisarawe itakuwa ni historia nyingine ya uwekezaji kwa nchini Tanzania. Na tunamshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Alhaji Abubakar Kunenge kwa uongozi wake mzuri, na amesimama imara. Na wawekezaji kwa kweli sasa hivi hali inaenda vizuri sana. Lakini vile tulikuwa tuna eneo linaloitwa Industrial Park Visegese, ambayo ilikuwa ni eneo la uwekezaji lina viwanja 291. Tayari sasa hivi wawekezaji wapo site. Mkipitia ingia kupitia Kibaha, kupita hapa ni rahisi sana kwenda Kibaha. Mtaona kuna viwanda hapo vinajengwa, si chini ya viwanda vitano vikubwa kwa haraka sana. Barabara zetu Kisarawe bado ni changamoto, lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais kupitia utekelezaji wa ilani ya 2020 25 25 30 tunaenda kujenga barabara kilomita 34.5 kutoka Masaki kwenda Mwanarumango kwenda Mlandizi. Na hivi karibuni Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi ameshatoa maelekezo, upembuzi umeshamalizika, ilikuwa wiki 4. Kwa hiyo sasa hivi tayari mkandarasi muda sio mrefu baada ya bajeti atakuja site. Kwa hiyo tukishajenga hii barabara Mwanarumango inaenda Mlandizi, Mlandizi Kibaha Chalinze, tunapunguza foleni yote ya magari ambayo yanapitia Dar es Salaam Ilala kwenda
na maeneo mengine.
Maeneo mengine. Kwa hiyo mimi niseme sasa tumepiga hatua kubwa sana na sasa hivi, lakini jambo jingine kubwa ni kuonyesha umuhimu wa ardhi ya wana Kisarawe. Tuliomba matrekta, Mheshimiwa Rais alituletea matrekta matatu na yale matrekta tumeyapeleka vijijini. Kila mwananchi anachangia 50,000 na kwa mara ya kwanza tumegawa maeneo heka mbili mbili kwa vijana.
Vijana wamelima sana, kwa hiyo wanalipia
Wanalima nini?
Kila mtu analima Wengi wamelima mpunga, wamelima ufuta, wamelima mbaazi na uwele.
Kila mazao yake mwenyewe.
Na Kimkakati na biashara ni nzuri sana.
mazao ya kimkakati.
Na kwa kweli kwa mara ya kwanza Kisarawe tunaenda kuvuna mazao mengi sana. Tayari wale vijana tumewapa ardhi bure. Kila kijana ambaye yuko tayari kulima tumempa, lakini baadaye tumefika sehemu wengine walikuwa wanauza. Kwa hiyo sasa hivi tumewalazimisha kila mtu lazima alime. Wewe kijana unashindwa unacheza pool table, unafanya kazi gani? Haitia akilini mwananchi, mtu mwingine anatoka mikoa mingine anakuja Kisarawe anapewa ardhi heka 50, heka 100, heka 200, alafu mwana Kisarawe hana ardhi. Kwa hiyo kwa kweli hilo limeenda vizuri sana na naendelea kufuatilia, na leo umeona nilikuwa na wataalamu wote hapa tumechakata, lakini jambo kubwa na zuri tayari kupitia Wizara ya Kilimo kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, vijana 150 tunawapeleka kambini mwezi ujao kwa ajili ya kilimo ile cha kisasa, na wizara imechukua dhamana hiyo kupitia maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na tunampongeza sana Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Daniel Chongolo, kwa kweli amesimamia maelekezo ya Mheshimiwa Rais na kuona kwamba vijana wanajiengage kwenye kilimo. Ameshafanya ziara mkoa wa Pwani na sasa anakuja na tunaenda kusafisha eneo heka 300. Nitawaalika. Tunasema kwamba tuhamie shambani huko Baraka. Tumetenga maeneo, lakini pili tumetenga maeneo heka 3,000 kwa ajili ya kulima mboga mboga, ambayo na hilo sasa tunaenda kukomboa na kuinua uchumi wa vijana, waache kuuza mkaa, waache kukata mbao, waache kufanya magendo. Na tayari tunaenda, serikali inaenda kusimamia kilimo cha mboga mboga sehemu moja inaitwa Vikumburu 30. Kwa hiyo tunaenda kulima pale, kila kijana tunampa eneo lake la mboga mboga, na zile mboga zinakuwa zinasafirishwa kupelekwa Dar na Zanzibar na sehemu na mikoa mingine. Ili sasa hii kama mnajua kwamba mboga ni wiki 3 wiki 4 mtu anavuna. Kwa hiyo vijana wengi Kisarawe watapata faida kubwa sana.
Tuko na mkuu wa wilaya ya Kisarawe Mheshimiwa Petro Magoti, tunazungumza kuhusiana na mambo mbalimbali ya Kisarawe. Sasa narejea tena kwake Mheshimiwa, umezungumza mengi kuhusiana na namna ambavyo ardhi ilikuwa inafanyiwa ndivyo sivyo na hao ambao umedai kwamba ni matapeli ambao walikuwa hawajasajiliwa, lakini pia umesema kutokana na hiyo imesababisha mmepata zaidi ya shilingi bilioni mtapata mtarajiwa
Tutapata, tunaingiza bilioni 5 milioni 300.
Milioni 300 hizo ambazo mnatarajiwa kuingiza na hizo ambazo mnapewa na serikali. Tukiangalia katika swala zima la miundombinu ya ujenzi wa shule, zahanati, labda ikoje katika wilaya yako?
Nashukuru sana. Wilaya ya Kisarawe ni wilaya kongwe. Ukienda sasa ile kwa uanzishwaji inaonekana ina miaka 107. Ilianzishwa pamoja na jiji la Nairobi. Lakini DC wa kwanza hapa aliteuliwa mwaka 61. Kisarawe imezaa Temeke, Kisarawe imezaa Mkuranga, Kisarawe imezaa Ubungo. Ukiangalia hizo wilaya zote na yetu sisi tuko nyuma sana. Kisarawe hatuna soko, Kisarawe hatuna stendi. Sio kwamba pesa zilikuwa ziji. Pesa Mheshimiwa Rais analeta sana. Sasa nini matumizi ya hizi pesa tunazopata kuzipata kutokana na urasimishaji wa maeneo yaliyokuwa yameporwa na madarati. Baada ya sasa wale watu waliopo tumeona kuwabomolea nyumba 700 sio jambo zuri. Matokeo yake tumesema hizi nyumba 720 zilizojengwa na viwanja 1151 tuwarasimishie kwa bei ndogo. Kwa hiyo mtu analipa square mita moja shilingi 2000, kama ana square mita 5000 anazidisha, kama 2000 anazidisha, analipa. Wale ambao mawezi tunamkatia kulingana na pesa alionayo. Kwa hiyo lengo letu la kwanza hapa tunataka tujenge, Mheshimiwa Rais analeta pesa na halmashauri zipo zaidi ya 189. Kwa hiyo zile anazoleta tunaongezea na sisi. Lengo letu sisi sasa hivi ni kujenga stendi ya kisasa. Kwa sababu gani? Tunaenda kufungua wilaya Kisarawe Mkuranga ifanye kazi, Kisarawe Ilala tuwe na Kisarawe Kibaha, Kisarawe Mloganzila Ubungo, Kisarawe Rufiji, Kisarawe Kibiti. Kwa hiyo tukishafungua hizi wilaya zote ziwe na nini, tukiwa na stendi ni rahisi sana hata usafirishaji wa mazao na mizunguko. Lakini kitu kingine tunataka tujenge soko zuri la kisasa. Sisi kwa kanda ya mashariki Ndo tunaongoza kwa kulima kilimo cha mihogo, lakini ukija hapa tuna soko la mihogo, mihogo yote inauzwa Ilala. Kwa sisi tunataka tuwe hapa na soko kubwa zuri sana kwa ajili ya wakulima wetu wafaidike na mazao yao ya mihogo. Jambo jingine tunataka tuwe na soko zuri kubwa la mbuzi na ng'ombe. Yaani mtu anakuja Kisarawe hapa weekend, kama vile unavyoona kule Dodoma kuna soko kule baada ya mipango. Tunataka tuwe hapa, mtu anakuja hapa anakula nyama, anakula mbuzi, anakula ng'ombe, anakula mihogo, anapata korosho. Kwa hiyo tunataka tujenge mall kubwa ya kisasa kupitia hizi pesa. Hata Mheshimiwa Rais anavyoleta basi tunaongezea. Lakini sasa kitu kingine, pamoja na pesa nyingi mwaka huu 24 25 tumepokea bilioni 3. Sasa kama Mheshimiwa Rais analeta bilioni 3 na sisi tunakuwa tunameongezea bilioni 1 2, tunasaidia kwenye miundombinu ya elimu. Na huku kama nilivyosema, kata moja kwenda nyingine ni umbali sana, na lengo letu ni kuwa tuna shule 132. Tunataka shule zote ziwe na hostel ili watoto wa kike wasiweze kutembea kwa mwendo mrefu. Tukijenga shule, tukajenga hostel, tukajenga nyumba za walimu, hata ile pesa anayoleta Mheshimiwa Rais tunaongezea. Sio kila kitu, unajua unapokuwa na chako mtu mwingine akakuongezea ni tofauti na mtu ambaye hana. Kwa hiyo tunasema pesa inayokuja Mheshimiwa Rais akileta, na sisi tukikusanya vizuri mapato yetu hapa Kisarawe, tunaenda kuweka vitu vizuri sana, na itaendelea sasa kuondoa zile notification za Kisarawe ni kichwa cha mwenda wazimu. Haibadiliki.
Ni kweli kichwa cha mwenda wazimu.
Ukiangalia majengo yaliyoko hapa utafikiri ni enzi za wakoloni.
Ni makuukuu,
ni makuukuu yote yote yote. Sasa sisi tunataka na sisi sasa tuonekane tofauti na wenzetu. Tuna urefu wa kilomita, tuna urefu wa barabara ya TARURA kilomita 940. Kati ya kilomita 940 ni kilomita 7 zenye lami. Hizo ni za TARURA. Kwa hiyo sisi hizi kilomita tuseme 933 zikiwa pamoja na kazi nzuri ya Mheshimiwa Rais Samia na kwa usimamizi bora wa mkuu wa mkoa, kwa umoja huo Kisarawe tunaenda kuwa tunaongoza kupitia mkoa wa Pwani ni wa pili kwa mapato kilomita 150. Lakini kati ya kilomita 150 tayari kilomita 34.5 ndio nimesema zinaanza kulimwa. Lakini hizi nyingine za kupitia Gwata tayari wamezitengeneza kwa kiwango cha changarawe. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais, tumepokea shilingi milioni 3 kwa ajili ya kujenga eneo la daraja la Dondo. Tumepokea shilingi milioni 300, tumejenga daraja la Kisarawe Mloganzila limeshakamilika. Kwa hiyo sasa hivi ukiwa unataka kwenda Mloganzila hospitali unapitia hapa tu ni kilomita 14. Tena haupiti hivi Dar es Salaam. Kwa hiyo tumeanza sasa kujenga yale madaraja. Tukishakamilisha sasa, nafikiri tena Mheshimiwa Rais atatuongeza kitu kingine. Kwa hiyo miradi iko inaendelea, na hizo barabara hizo nyingine za nje za TARURA wapi, tumepokea pesa nyingi sana za kujenga madaraja ambayo wakati wa mvua ndio ilikuwa inazuia maji yasipite. Kwa hiyo tukishajenga madaraja, nafikiri kwa bajeti tunaanza 26 27 tutapata pesa nyingi sana za TARURA kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sasa tunaenda kuondoa mambo ya tope, vumbi, changarawe.
Vipi na kuhusu wa shule, maana umesema mna takribani shule 132 katika wilaya yako. Nataka nifahamu sasa labda hizi shule zimesaidia vipi kupunguza umbali wa wanafunzi pengine ambao walikuwa wanaopata kama ilikuwa changamoto haikuwepo katika wilaya yako?
Nashukuru sana kwa mwaka 2024 25 25 26 tumejenga shule moja inaitwa Muungano, shule kubwa sana, tulipokea milioni 528. Shule ambayo imejengwa ni nzuri nzuri kweli kweli, inaitwa Muungano. Lakini vile vile tumejenga mabweni mazuri ya kisasa iko Yombo Rukinga, mabweni ya kubeba wanafunzi 160 safi pale, imetembea kama milioni 360. Lakini tumekuja tumejenga shule ya Shule Shikizi ambayo iko Mwanarumango ni shule moja ukiona unajua ni international, shule ya awali Shikizi hiyo. Pale Mheshimiwa Rais alituletea milioni 316. Shule imeisha na ilizinduliwa na mbio za Mwenge wa Uhuru. Lakini ukija hapa Kisarawe tumejenga bweni zuri sana la wasichana, linabeba wanafunzi 80 wa kike na lina vitanda na kila kitu, ambalo limegharimu jumla ya shilingi milioni 200 kama 80. Lakini vile vile hapo Sanze kuna shule ya watu wenye mahitaji maalum. Pale Mheshimiwa Rais amejenga bweni moja zuri sana, watoto wa shule ya msingi wanaishi pale pale. Pale imetembea kama milioni 299 na kuna uzio, wanafunzi wanakula shule. Lakini vile vile kwenye hizi shule, ukija kwenye shule nyingine inaitwa Selemani Jafo, imejengwa shule nzuri sana kama milioni 500. Kwa hiyo tuseme kwa upande wa miradi ya shule, Mheshimiwa Rais amejenga shule nyingi sana ndani ya hii miaka miwili. Na sio shule tu, tayari hapo ukienda Kisarawe Secondary School Kazimzumbwi, tayari tunajenga nyumba ya mwalimu nzuri sana ya kisasa, na hiyo nafikiri muda sio mrefu tunaizindua. Na sasa hivi mpango uliopo ni kuona kwamba tunahitaji sasa kupitia mapato ya ndani tujenge shule 2 in 1. 2 in 1, yaani mwalimu mkuu anakaa pale, upande mwingine anakaa mwalimu wa zamu. Inakuwa ni furu. Mwalimu anaingia Jumapili anatoka Jumamosi, mwingine anaingia Jumapili anatoka Jumamosi, wale walimu wa zamu, ili watakuwa wale ndio wanasaidia watoto wale wanaosoma prep kuweza kuwa supervise. Lakini vile vile tuna shule ya Joketi ambayo ni shule ya wasichana yenye vipaji maalum. Pale tunajenga nyumba za walimu, na sasa hivi tuliomba kupitia TAMISEMI tupate uzio. Kwa hiyo na elimu sasa hivi kwa mara ya kwanza mwaka jana tumeongoza mtihani wa moko kimkoa. Kwa hiyo tunaona kwamba mabadiliko yapo na wanafunzi wanafaulu vizuri sana. Na mimi naamini sasa matokeo ya mwaka huu form 4 na form 6 tunaweza tukaongoza mkoa wa Pwani. Yes, Tunaendelea na sisi ni shosho, anayefanya vizuri tunakuwa rewarded.
Okay.
Na hii juzi hapa tumegawa karibia milioni 20 kwa walimu waliofanya vizuri.
Sasa.
Lakini tumesema mwalimu anayeleta somo la science A tunampa zawadi nyingi sana. Na tuna afisa elimu ambaye ni kaimu mkurugenzi anafanya kazi nzuri sana na ametengeneza timu nzuri sana sana, ambayo sasa hivi tumeanza kuona hata wananchi sasa wameacha kuchezesha watoto ngoma wakati wa masomo. Tumekubaliana ngoma zichezeshwe wakati wa likizo. Lakini walikuwa wanachukua mtoto anapelekwa ngoma miezi mitatu miwili. Sasa nilivyokuja hapa nikasema jamani, hakuna kuchezesha watoto ngoma. Wakasema Ilikuwa ni ngumu sana.
Walikuelewa kweli kudhibiti mila yao?
Kila mtu bwana hakunielewa. Huyu bwana mbona kuingilia Tamaduni zetu.
Anakuja kuingilia sasa tamaduni za watu.
Mbona kwao Msoma wanakeketa Wakuria? Nikasema siku hizi nani anakeketwa? Utamaduni wetu. Nikasema hapa hachezeshi mtoto ngoma. Na nilikuja kupata kisa kimoja. Mtoto wa dada yake na mkuu wa mkoa fulani. Naomba nisimtaje.
Yeah, tumuhifadhi.
Tumuhifadhi. Mtoto wa dada yake amewekwa ndani miaka 2. Na yeye hakuwa anajua. Kwa hiyo alivyoona ile harakati zangu nazifanyia, tulikutana naye kwa kikao kimoja, akaniambia Mheshimiwa DC, mimi Kisarawe ni kwetu. Mtoto wa dada yangu amewekwa ndani miaka 2 anafundwa. Sasa na cha kushangaza, mtoto anafundwa mwezi mmoja, miezi miwili, miezi mitatu mpaka 6. Akitoka siku ya kuchezesha ngoma anapewa kitanda na godoro na kabati. Mtoto anasoma form 2, hana viatu. Unampa kitanda cha 6 kwa 6, 5 kwa 5, anaenda kulala na nani? Milioni 2 mpaka milioni 3. Mzazi milioni 2 na 3 anaipata kwenye ngoma. Kuna mtu huko anaitwa Mjomba Koro. Ana nguvu kuliko mwenye mtoto. Akisema mangoma ni Jumamosi, ni Jumamosi.
Yeye ana ngoma au?
Yeye ndo mwenye maamuzi huko, wajomba ndo wana
Aha, ndo anaitwa yaani mjomba kwenye familia.
Mjomba anaitwa Koro.
Aha, Koro. Aha.
Koro Kizaramo. Huyo mjomba akiamua mwanao anachezeshwa leo, anachezeshwa. Mwenye mtoto huna nguvu kwa mjomba huko Kisarawe.
Kwa mjomba ndo kabeba mamlaka.
Huko mjomba ni ndo kama mamlaka anavyokuambia.
Sasa wajomba hao uliwadhibiti vipi? Kwa sababu tukiangalia wilaya yenyewe ndio imebeba Wazaramo katika Tanzania hii.
Na ni kweli iliniletea changamoto kubwa sana. Kwanza unaambiwa, unasema yule Yule mkuu wa wilaya anafanya kazi nzuri sana, unapigwa kitu kinasema anaharibu siasa ya Samia. Ukipigwa hicho kwamba anaharibu siasa ya Samia,
Kwamba aenda kuwachokoza Watanzania yule.
Unashukiwa zengwe. Sasa uzuri mimi nimefanya kwenye chama, nimefanya wapi najua. Kwa hiyo na
Uzuri hata mwenyewe rais anakujua utendaji wako vizuri.
sasa na Uzuri mimi sio mtu wa kuonea mtu, mimi ni mtu wa utaratibu.
Sasa
Na mtu asiyefuata utaratibu hawezi kufanya kazi na mimi. Tukisema kwamba wote tuvue viatu, tuvue viatu.
Kwa maana show hata ziwezi.
Tukisema tulale tulale. Mimi ni mtu tulichokubaliana lazima kiende. Sasa wewe unampeleka mtoto anachezesha ngoma, anaacha masomo. Tayari huyo mtoto anasomeshwa na serikali. Sisi kwa mfano tunasema mwaka 2026 tumesajili wanafunzi 20,000. Tayari Mheshimiwa Rais analeta walimu wa kufundisha wanafunzi 20,000. Tumejenga madarasa ya kusaidia wanafunzi 20,000. Mheshimiwa Rais kila mwezi analipa bilioni 23 nchi nzima za kuendeshea shule. Alafu huyu mtoto wako anapewa mimba, anaachishwa shule, tumeingiza serikali hasara. Kwa hiyo wewe unasema mtoto wako acheze ngoma wakati serikali Mheshimiwa Rais anawasomesha. Kwa hiyo kwa vyovyote hatuwezi tukakubali. Utamaduni wa Wazaramo ni muhimu, lakini elimu ni bora Kuliko mengine.
kuliko mengine.
Kwa hiyo tumesema kwamba mtoto achezeshwe ngoma wakati wa likizo.
Wamekusikia?
Wamenielewa? Nilikuwa na wakamata. Yaani nakamata mjomba, nakamata mama, nakamata baba, nakamata mchezesha ngoma wote ndani, kwa sababu sasa anaharibu future Ya mtoto.
ndani ya mtoto.
Na sisi tayari mtoto huyu rais amewekeza pesa za serikali, pesa ambazo zingejenga barabara, zingepeleka zahanati, pesa ambazo zingesaidia kununua vifaa, tayari sisi tunapeleka kwa mtoto wako, alafu mtoto wako hayuko shule.
Na kabla jinsi unavyowaona Wazaramo wenyewe, pengine watu wa Kisarawe wenyewe, namna ambapo wanavyotumia wale watoto na vile jinsi jitihada walizofanya za kuwaondoa katika ile tamaduni, pengine na kumlisisha mtoto elimu, kiupeo unawaonaje wakizingatiwa zaidi kishule au kielimu? Wana uwezo?
Mimi nataka nikwambie, miongoni kwa mkoa wa Pwani, miongoni mwa watoto wenye akili ni Kisarawe. Unajua hata ukiwa nyumbani unasema huyu mtoto ni jinga, halina akili, naye anaishi hivyo hivyo. Mtoto jinsi unavyomshape na kumsifia ndivyo
anavyofanya, ndivyo anavyokuwa.
Kwa hiyo mimi nimeona matokeo ya mwaka jana na tumefanya tathmini wiki mbili zimeisha. Tumepanda sana kwenye ufaulu sana kwa mkoa wa Pwani.
Kwa hiyo unadhani kwamba ile kuwazuia kwenye ngoma ndio imefanya matokeo ya kupanda?
Ngoma hatujawazuia, tumewabadilisha ratiba.
Yaani mfumo ule wa utamaduni.
Mfumo, lakini kitu kingine tumewatoa watoto geto. Mtoto anakaa geto, anaolewa na mwanaume. Tulienda kisa kimoja Yombo Rukinga, mtoto wa form 2 anaishi na mwanaume, alafu yule mwanaume kamleta bibi yake na shangazi yake. Kwa hiyo akitoka shule anaandaa chakula, aenda asombe maji, aandae chakula, apike, amfurie huyu mwana huyu jamaa, alafu asome. Atasoma saa ngapi?
Hawezi.
Lakini ukiona gharama za kuendeshea kupanga geto kwa mwezi ni kama laki ni 10,000, 120,000. Wakati mtoto akikaa boarding anachangia chakula 44,000 au 54,000. Ananunua, analipia umeme tuseme kwa mwezi tupigie chini tu 10,000. Anapanda bodaboda shilingi 500 kwenda 500 kurudi 500. Hiyo ni 1,000 kwa siku. 1,000 kwa siku 30, 30,000. Ukiongeza na umeme 40,000. Haya, anakuja ananunua maji, tuseme kwamba kila siku anatumia maji ya 500. Ukipiga 5 mara 30, 15,000 tayari unaongeza hapo. Bado hajanunua chakula, sawa? Tuseme au anakula hata nyama kwa wiki, tuseme au anakula nyama kwa wiki kilo moja shilingi 12,000 kwa mwezi, sawa? Bado hajanunua sukari, bado hajanunua mkaa. Na wakati hapo ulipopanga anatakiwa anunue godoro na kitanda. Kwa hiyo unakuta gharama za kupanga mwanafunzi ni kubwa, lakini ule uhuru, wakitoka shule unakuta wanacheza singeli pale.
inakuwa kubwa,
Kwa Kwa hiyo swala la masomo halipo.
Kwa maana ambao wazingatii ni wazazi Na walezi.
Ni wazazi na walezi. Lakini kitu kingine, baadhi ya wazazi wanapompangisha mwanafunzi geto kinakuwa ni kitega uchumi. Weekend wanaenda kucheza ngoma, zile ngoma wanapata pesa zinasaidia familia. 80% Kisarawe wakina mama ndo wanalea familia.
Wakina baba
hawafanyi kazi, hawalei Kijiweni.
kijiweni.
Na
sasa kama mimi ninavyokujua kweli Mheshimiwa DC umewachaje hawa?
Sasa hivi ndo shosho tu, kila mtu atuonyeshe yeye anapataje hela ya maisha. Atake analima, asitake analima. Mheshimiwa Rais kaleta matrekta,
mashamba yapo ya bure.
Tumewapa pembejeo za bure. Mheshimiwa Rais ameleta maafisa kilimo kila kata. Sawa? Wewe unashindwaje kulima? Tumeleta pembejeo, njoo ujisajili tukupe pembejeo. Sasa unataka nini? Maeneo yapo. Kwa hiyo tumesema sasa hivi ni mwendo wa shosho.
Shosho hiyo.
Shukuru sana. Mwitikio wamekupokea kwa 100%. Wananchi wanalima na kweli tunafanya kazi, sijategemea hata mimi ushirikiano wa Wanakisarawe na Wameenda wameona faida yake kubwa sana, kubwa mno.
Kisarawe.
Kwa kweli mwitikio ni mkubwa, na siku moja moja twende Gwata, twende Vikumburu, twende Mzenga, twende Mafizi. Mashamba ni makubwa kweli kweli. Kweli kweli.
Mapori na
mapori. Sasa hivi mashamba wamelima sana.
Wenyewe wananchi.
Wenyewe wamelima na matrekta imesaidia sana.
Okay.
Na vijana wanalima kwa kweli, mwitikio ni mkubwa. Kwa mfano hapa sasa hivi nina vijana zaidi ya 300 wanataka maeneo boda boda. Wanataka kulima na wao boda boda. Kwa hiyo hao tumechukua sasa, tumechukua vijana sasa niwaambie 150 ambao tunawapeleka kwenye mafunzo, baadaye wanaenda shambani. Kwa hiyo niseme kwamba wamepokea maelekezo ya serikali na kazi inafanyika kweli kweli.
Okay.
Na ndio maana tunasema shosho Kwenda mbele, na tunapiga na kitu kinaitwa kasumba wewe.
kwenda mbele. Hivi shosho hiyo ni nini mheshimiwa? Shosho shosho mimi naisikia sana shosho.
Nitakuelezea, tuendelee.
Muda wenyewe tunao mchache. Pamoja na kwamba unasema una shosho nyingi, kwamba kila idara inakuwa na shosho yake. Nataka nifahamu sasa kwa wale ambao wa Tanzania hasa wa Kisarawe ambao wenyewe pengine swala la kulima kwao ni gumu, mnawasaidiaje kunufaika na hivi viwanda kwenda kufanya kazi viwandani, lakini kwa mapato, kwa malipo stahiki?
Kitu cha kwanza, kiwanda chochote kinachokuja Kisarawe, na niwashukuru wenye viwanda wote kwa kweli, na pia maelekezo ya Mheshimiwa Rais na mkuu wa mkoa sisi tunasimamia. Kiwanda chochote ambacho hakihitaji watu wa taaluma ni wana Kisarawe na wameajiriwa. Sasa tatizo lililokuwepo, changamoto, kijana anafanya kazi akipewa mshahara haonekani, Anapotea.
anaenda wapi? Kula bata.
Nimeona kesi nyingi sana hapa. Yaani akishalipwa mshahara huku anapotea wiki nzima.
Na unaenda kwenye shosho.
Sasa hiyo tumeenda, nimekuwa na vijiwe kwa kijiwe. Mara nyingi unaona nakaa vijiwe naongea na vijana. Nawaambia kwamba hiyo unavyofurahia hiyo pesa ndani ya wiki umejifungia, ili uendelee kuipata inabidi Kwa hiyo wamenielewa sasa hivi.
uendelee kazini.
Hata malalamiko kwenye viwanda, na mimi natembelea sana viwanda na nakutana na wale mameneja wa viwanda. Changamoto nini na nini. Naweza nikaibuka kwenye kiwanda hapo nikaita vijana nikaongea nao wananielewa. Kwa kweli sasa hivi tuna kiwanda cha simenti kimeajiri vijana wengi sana wa Kisarawe. Tuna kiwanda cha baruti, tuna kiwanda tena cha baruti, tuna viwanda vya kutengeneza chaki. Sisi kanda ya mashariki ndio tunaongoza. Vijana wamekuwa na uitikio, na nimekuwa, unajua kijana ni mtu ambaye anatakiwa kila wakati kumonta. Kwa hiyo hilo ni kuhakikishia kwamba tunaenda vizuri na wameendelea kufanya kazi.
Okay.
Yes.
Mikakati ni mingi na shosho nazo naona zinazidi kupanda kila siku. Tukiangalia Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa mstari wa mbele sana kutangaza vivutio vya utalii hapa Tanzania, na eneo la Kisarawe ni moja ambalo linatajwa kuwa na vivutio vingi vya utalii. Labda hili nyinyi mnashikana vipi na rais katika kuhakikisha mnatangaza utalii, na umefikia kwa hatua gani tangu leo tour ianze?
Nashukuru sana. Mheshimiwa Rais ni champion wa utalii nchini. Tokea nafikiri dunia imeanzishwa, sidhani kama kuna rais alishawahi kucheza filamu ya kuhamasisha utalii. Na ile kwa kweli imekuwa ni historia kubwa sana. Tumpongeze sana Mheshimiwa Rais. Na imeongezea mapato mengi sana. Kisarawe tuna vivutio vingi sana vya utalii. Ya kwanza ni Pugu Kazimzumbwi. Hapo Mheshimiwa Rais kupitia TFS ametuletea zaidi ya milioni 800.
Kwanza tumeletewa pesa kulima barabara kilomita 12. Tumepata pesa za kwenda kujenga roji 10 ndani ya msitu hapo. Tayari roji mbili, moja imekamilika, ya pili inaendelea, zinaenda kujengwa 10. Lakini pili, tumeboresha huku Kazimzumbwi, tumenunua mitumbwi ile ya kisasa ya makasia mingi sana. Na mimi nimeingia pale nani, nimekuja hapa Kisarawe, tumepandisha mapato zaidi ya bilioni 2 hapa.
Okay, ilikuwa ngapi mwanzo?
Mwanzoni ilikuwa ni kama bilioni 3 au bilioni 2 kasoro na pointi 57 hivi, lakini sasa hivi tunaenda kuongelea bilioni 5 na watu wengi sana wanaingia Kazimzumbwi. Kazimzumbwi hapo Bata Msituni tumejenga kumbi. Mheshimiwa Rais ametuletea pesa kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii chini ya TFS, wakala wa misitu nchini. Tumejenga kumbi zisizopungua 5. Sasa hivi wako finishing. Kwa hiyo sasa hivi tutakuwa tunaendesha semina mbalimbali na mikutano humo Bata Msituni. Lakini vile vile sasa hivi kuna mwekezaji ameingia, amejenga swimming pool nzuri sana ya watu wazima na watoto. Lakini sehemu nyingine ametengeneza sehemu ambayo ya kuwa wanachoma nyama. Ukiwa unashuka kwenye kona pale, kwenye kona kali, angalia hapa hivi. Utaona tumeanza kumwaga kifusi, tunatengeneza barabara mpaka barabarani. Unaweza ukaingia hapo kaangalia. Lakini vile vile tumejenga pale VIP room nzuri sana na yake waiting room, ambavyo watu wakifika sasa pale kabla hawajaenda kuhudumiwa wanakaa pale, wanapata historia nzuri. Utaona ukiwa unashuka kabla hujafika kwenye ile ofisi ile ya Pugu Kazimzumbwi, utaona hapa kuna kimsonge. Hiyo ni waiting room nzuri sana.
Kumbe tungejua tungeenda kufanya kipindi hapa.
Tungefanya, nafikiri Mungu naye ana sababu zake. Sasa niwaalike sasa kuja kuongelea utalii.
Sawa sawa. Mheshimiwa, tuna mambo mengi sana ya kuzungumza, lakini muda nao ndio umetupa mkono, maana tuna dakika 45 tu ya kuzungumza kipindi hiki na zimeshatuishia kabisa. Nadhani tutakuja tena wiki ijayo, wakati mwingine tena kuja kuzungumza. Kivuko huwa kinavuka kila sehemu. Kuna mambo mengi ya kuzungumza.
Amevuka sehemu sahihi.
Ya, tutakuja tena tutazungumza inshallah, tunakuombea tukukute tena we mwenyewe tuzungumze mengi.
Amen.
Mimi naitwa Josephine Shemweswaga, lakini nikukumbushe tu tulikuwa na mkuu wa wilaya ya Kisarawe Petro Magoti, amezungumza mengi ambayo kama serikali imefanya, lakini kama wenyewe wamefanya.